Wakati vita vya Marekani Israeli dhidi ya Iran vikiendelea kupamba moto, jeshi la Israeli linasema limedungua makombora yaliyorushwa kutoka Iran kuelekea Israeli. Mifumo ya ulinzi inafanya kazi ili kuzuia tishio hilo, IDF inasema, ikiongeza kuwa hatua za tahadhari zimetangazwa zikiwaagiza wakazi kukaa katika maeneo salama yaliyotengwa. Katika hatua nyingine, Wizara ya Ujasusi ya Iran inaonya kwamba itachukua hatua kali dhidi ya mtu yeyote anayechapisha picha au video za maeneo yaliyoshambuliwa katika mashambulizi ya Marekani na Israeli. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema kuwa watu wanaopiga picha za maeneo yaliyoathiriwa na kisha kuzituma kwenye mitandao ya satellite inayodaiwa kuwa ya kigaidi, kurasa za mitandaoni au vyombo vya habari vinavyodaiwa kuwa vya maadui wanachukuliwa kama mamluki wanaofanya kazi kwa niaba ya Israeli. Wizara hiyo imeongeza kuwa itafuatilia kwa karibu vitendo vya watu hao waliowaita vibaraka wa Israeli na kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Pia imewataka wananchi kuripoti mara moja mtu yeyote anayefanya shughuli za kupiga au kusambaza picha za maeneo yaliyolengwa na mashambulizi hayo. Wakati hayo yakitokea, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametangaza ujumbe wa video kwenye televisheni ya taifa ya Iran akisema, "Naona ni muhimu kuomba msamaha kwa nchi jirani ambazo zilishambuliwa." Amesisitiza pia kwamba Irani haina nia ya kuvamia nchi jirani au kutaka mataifa ya ukanda huo kuhakikisha amani na utulivu. Pezeshkian aliongeza kuwa amri imetolewa kwa majeshi ya Irani. Kuanzia sasa msishambulie nchi jirani isipokuwa kama Irani itashambuliwa kwanza. Aidha, alionya kwamba wale wanaofikiria kutumia fursa ya wakati huu kushambulia Irani hawapaswi kuwa vibaraka wa ubeberu. Mwisho, rais huyo alisema kuwa kuunga mkono Israeli au Marekani haitafsiri heshima na uhuru. Wakati huo huo, kamati ya usalama ya Marekani ambayo inaongoza shughuli za kijeshi za nchi hiyo inasema imetekeleza mashambulizi zaidi ya 3,000 nchini Iran. Meli zipatazo 43 pia zimeshambuliwa au kuharibiwa kama sehemu ya Operation Epic Fury, ilitangaza katika chapisho lake katika mtandao wa X. Mashambulizi hayo yanapewa kipaumbele kulingana na maeneo ambayo yanasababisha uwezekano wa kuwa na tishio kwa lengo la kubomoa vifaa vya usalama vya utawala wa Iran. Uchambuzi wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC wa picha na video za satellite umeonyesha kuwa shule za Irani, hospitali na mengine muhimu ni miongoni mwa maeneo ya raia ambayo yameathiriwa na mashambulizi ya Marekani na Israeli. Nako nchini Katari tunafahamishwa kwamba Qatar imetangaza kuanza tena kwa safari chache za ndege kwa mara ya kwanza tangu vita vilipoanza wiki moja iliyopita. Mamlaka ya usafiri wa anga ya nchi hiyo ilisema kuwa Qatar itafunguliwa kwa sehemu ili kuruhusu tu safari za uokoaji na ndege muhimu za mizigo. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hamadi umefafanua kuwa safari nyingine katika siku zijazo zitategemea tathmini inayoendelea ya hali ya usalama. Maofisa wa Katari walisema mapema wiki hii kuwa jeshi lilifanikiwa kuzuia jaribio la mashambulizi ya Irani dhidi ya uwanja huo wa ndege. Wizara ya Ulinzi iliripoti kuwa Qatar ilidungua ndege 9 zisizo na rubani siku ya Ijumaa. Moja ya hizo ilianguka katika eneo lisilo na watu bila kusababisha majeruhi. Kwingineko huko nchini Irani kumeshuhudiwa shambulio kubwa katika moja ya viwanja vikuu vya ndege vya kibiashara mjini Tehran. Ndege inayowaka moto pamoja na moshi mkubwa inaonekana katika uwanja wa ndege wa Mehrabadi, ambao ni uwanja wa ndege wenye shughuli nyingi zaidi nchini Iran na kitovu kikuu cha safari za ndani. Hali hiyo inaonekana katika video zilizochapishwa na mashuhuda kwenye mitandao ya kijamii. Picha za satellite zilizopigwa Ijumaa zinaonyesha kuwa kulikuwa na ndege kadhaa katika uwanja huo. Vyombo vya habari vya serikali ya Irani pia vinaripoti kuwa baadhi ya sehemu za uwanja wa ndege zimelengwa katika shambulio hilo. Tukio hili linakuja baada ya jeshi la Israeli kusema kuwa linaanzisha wimbi jipya la mashambulizi makubwa nchini Iran. Hapo awali lililenga uwanja huo tarehe 4 Machi, likisema mashambulizi yake yalibomoa mifumo ya ulinzi na ilikuwa tishio kwa jeshi la anga la Israeli, ikiwemo sehemu ya kutengeneza helikopta katika uwanja huo.
Bado haijafahamika ni sehemu gani hasa za uwanja wa ndege zimepigwa katika shambulio jipya, lakini mashuhuda wanasema mashambulizi ya usiku huu yamekuwa makali zaidi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.